Majina yangu matatu, naitwa Hidaya Hamisi Omari. Nimehitimu advanced level Mwanza Sekondari, Mungu akanijalia nikafika chuo kikuu Dodoma University. Baada ya kuhitimu nikapata matatizo makubwa sana. Yaani hata ajira ikiwa ikitokea nashindwa jinsi gani ya kuitengeneza ile ajira nikapate mshahara nisaidie ndugu zangu na waliopo.
Ulipata tatizo gani wewe?
Sana sana ni miguu ilikuwa napooza, nadondoka chini, kwa nikilala kuamka kwangu mpaka niinuliwe. Mimi kama mimi nilikuwa siwezi. Nimechanja chale nyingi sana.
Haikusaidia.
Haikusaidia kabisa. Lakini leo hii naongea vizuri na uwezo hata kujielezea sio kama zamani.
I see. Kulikuwa kama nguvu za giza hivi.
Kabisa.
Eh?
Mapepo kabisa, yani kiasi kwamba mtu akikuelezea unaweza hata mwenyewe kukimbia.
I see. Ulipewa nini? Ulipewa maji au ulipewa nini?
Maji ya baraka.
Baba Eunice alikupa maji ya baraka.
Baba Eunice. Maji ya baraka tu, yani anabarikiwa pale, unaenda kutumia. Tulitumia, lakini mama akaona si vizuri, ni vyema tuje moja kwa moja.
Kwa hiyo mkaja hapa.
Tukaja hapa, tukuja na bodaboda mbili.
Kutoka Katoro mpaka hapa.
Hapana. Tulipandia pale bodaboda, tukawa tumeingia hapa.
Lakini umetokea Katoro.
Katoro Geita CCM nyumbani.
Tima uko Bukama leo.
Nipo Bukama.
Unashuhudia.
Nashuhudia makubwa.
Hongera sana. Kwa hiyo unaendeleaje sasa hivi?
Asante. Anamshukuru Mungu kama unavyoniona niko vizuri. Ninamshukuru Mungu, hali inakuwa vizuri. Na hatimaye mama atafurahia, sio kwamba ameniacha akute kama jinsi ilivyokuwa, atalia, ataicheka imani ambayo amezaliwa nayo.
Na unazungumziaje karama hii ambayo mtoto Eunice amebarikiwa nayo?
Ni karama kubwa, kwa sababu karama kama Mungu amemtumikia mtu, huwezi ukaidadisi kwa undani sana. Ila kikubwa unaomba ile karama alionayo, Mungu pia akuponye kupitia karama alionayo. Kwa sababu sio kutamani kwamba ni mnyonge au nimfanyie sijui iweje iweje, ni kupata uponyaji unaenda kushuhudia na wengine wapate kupona.
Ambayo mtoto alipewa.
Ndio Mungu anavyotaka.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Haya,
Ubarikiwe. Ila sijajua majina yako, maana naweza kuwa na mtangazaji ila sijamjua majina.
Mimi naitwa GB Pazo kutoka BMG TV.
BMGTV.
TV.
Okay. Nashukuru sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu azidi kujalia karama hata ya nusu ulionayo itupatie kule kule mtandaoni, tukisikia tu tunapata uponyaji.
Ndio. Amina.
Maana kama ni mtumishi wa Mungu anatenda kwa Eunice, anapata vya Eunice vinaingia kwetu.
Amina.
Amina.
Ndio maana wanafika na rekodi na watu wa mbali waone.
Karibu sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Nimefurahi kwamba unaendelea vizuri.
Sana.
Asante sana.
Ubarikiwe kwa mkono kwa baraka bwana.
Mkono wa baraka.
Baraka.
Haya, nichukue na mic yangu.
Usiniachie taibiwa.
Mtazamaji, leo ni siku za shuhuda. Tumesikia shuhuda hizi. Dada ametoka kutoka Katoro huko Geita, amefika hapa na anatuambia kweli kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea. Kwa kweli ni matendo makubwa sana. Na wenyeji wanasema wameshangaa. Mmeshangaa? Tuambie dada, wakati anakuja alikuwaje? Jitambulishe majina yako.
Nimeshangaa. Mimi naitwa Nora Julius Fabian Ogoti. Mimi ni dadake na Eunice.
Ndio.
Ushuhuda ambao anautoa sijaiamini kweli ni yeye anayasema hayo au ni mtu mwingine. Unaona? Maana saa zingine alikuwa akiingia bafuni ni masaa, chooni ni masaa mawili. Umuite Hidaya anakataa, hiyo jina sio la kwangu. Mnaniita nini? Mnafanyaje? Yaani inakuwa ni ugomvi, nasikia anapigana na watu, vyakula anatupa. Unaona? Lakini kwa sasa hivi nashangaa Hidaya anaongea maneno ambayo yana uhakika kabisa.
Nice.
Kweli Mungu ni wa ajabu.
Amina.
Amina.
Najua hadi amwamini.
Yaani sijaamini.
Mungu anatenda.
Ametenda miujiza kwake sana.
Amina, mbarikiwe sana. Mama unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri?
Nimleta mwanangu hapa.
Ulimleta mwanao. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Susana Anse Kamasaba, tokea wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu.
Umetokea wapi mama? Umetokea Simiyu, Bariadi.
Nimetokea Simiyu Bariadi.
Mbali kabisa huko.
Ni mbali kabisa.
Mama, hizi habari ulizipataje?
Hizi habari baba nilizipata kwenye runinga, nikamuona Eunice anabariki maji na historia ya Eunice. Kwa kweli nilikuwa na mgonjwa, nikaona nifike, nikatamani nifike Bukama. Sasa nikaja hapa Bukama mwaka jana. Binti yangu alikuwa ameolewa miaka 4 alikuwa hajapata mimba, yaani akaanza kutelekezwa na mume wake.
Nice.
Nikaona uchungu, nikaona mwanangu vipi?
Nikamuita tukaja naye hapa. Amebarikiwa na maji ya Eunice, akakaa miezi miwili akapata mimba.
Miwili. Se?
Na sasa amejifungua mtoto wa kiume.
Ehe.
Yuko mzima mzima, mama mwenye afya na mtoto mwenye afya. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Ah, anakaa wapi?
Namshukuru. Anakaa Bunda.
Bunda.
Hunyali. Mume wake ni mwalimu wa sekondari.
Hamjaja naye?
Asijamleta sasa, ila nimemleta sasa kijana wangu huyu mwingine.
Ah, umeleta kijana mwingine.
Kwa sababu nimependa huo uponyaji. Huyu kijana nimemleta naye huaga ana mapepo.
Aise, alikuwa anasumbuliwa na mapepo.
Na mapepo, lakini sasa naendelea vizuri kwa huduma ya Eunice. Tunashukuru sana. Si hapo tu, nilikuwa na kijana amesoma pale Ukiriguru. Alipochukua diploma akapotea kabisa.
Aise.
Miaka hii 4 haonekani nyumbani, mawasiliano kwa baba na mama na jamaa zake haonekani kabisa.
Haonekani nyumbani.
Sasa nilipokuja hapa nikachukua hayo maji ya Yuni nikaenda kuitakasa familia yangu, nikamuita kwa maji hayo ya Yuni kwa imani kabisa.
Kwa imani. Kusema mwanangu popote ulipo.
Rudi, rudi kwa nguvu za Mungu, rudi mwanangu. Akarudi. Alipokuja akaanza kuelezea matatizo mengi eti yaliyomtoa na yakamfumba kabisa, asijali mama wala baba. Sawa, tukampa maji ya Yuni akaenda nayo. Yeye anafanya kazi kwenye kampuni moja huko Njombe, kampuni la parachichi, anaitwa Andrea Kiumbi. Huyo mtoto alipoenda na hayo maji, hali yake ikawa nzuri, mawasiliano mazuri, mshahara akipata anatuma nyumbani, anatukumbuka.
Anawakumbuka.
Sasa alifurahi sana, akasema mama, maji ya Yuni yamenifanya niwe hivi, nimekuja tena. Amekuja mwezi wa 3 akaja hapa, akaja kuchukua maji ya Yuni, akabarikiwa vizuri. Yaani kwenda kufika huko kapandishwa cheo, kawa mtu mkubwa naye kazini, naye anaajiri sasa.
Kazini.
Mwanangu anapata mshahara mzuri.
Wafanyakazi wengine anawasimamia.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nashukuru hii baraka iliyotushukia Tanzania. Naomba Watanzania wote popote walipo dunia yote waje kwa Yuni wapate hii baraka. Kwa kweli ni ufunuo.
Mtoto mdogo ameshukiwa na baraka. Anatenda miujiza.
Na kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili dunia nzima inakuja hapa na tunapata baraka, tunabarikiwa.
Amina.
Imani, tuishi imani. Tumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
Naona umeshikilia kitabu.
Hiki kitabu ni kitabu kinachoitwa Waridi.
Ni kitabu gani hiki? Ehe.
Kina sala nzuri. Ukijiungamanisha na maji ya Yuni, kwa na sali saa 9 ikifika, saa 9 za usiku, saa 9 alasiri, inasaidia sana hizi sala.
Kwa imani wewe ni unasali kanisa gani?
Roman Catholic.
Ah, unasali Roman. Ah. Hongera sana mama. Unaitwa nani umesema?
Asante. Naitwa Susana Seka Masaba.
Aha. Huyu kijana uliyemleta sasa hivi ana muda gani hapa? Tangu umemleta hapa.
Tangu nimemleta hapa ana muda wa wiki 2.
Maendeleo unayaonaje?
Maendeleo yako vizuri, yako vizuri. Naona amefunguka kabisa.
Ah.
Amefunguka, yuko vizuri. Sasa naongea vizuri. Ni kwa msaada wa Mungu.
Kwa hata yale mateso mapepo yalikuwa yanamsumbua hamna tena haya nani.
Sasa hayo mapepo yameanza kutoka sasa. Yanajieleza menyewe. Mimi natoka, niliingia kwa njia hii na kwa majina kabisa.
Eh? Ah.
Yanataja. Ni nguvu ya Mungu kabisa. Nawaomba wenzangu waamini, waachane na waganga wa kienyeji, waje hapa.
Wanapoteza muda na pesa.
Wanapoteza muda kwa kweli na pesa, wanalagaiwa tu, wanachanjwa machale hayana maana.
Hapa 3,000 tu, tatu mtakatifu.
Alafu ni sadaka tu, sadaka ya Mungu. Tatu Mtakatifu unapona kwa siku 7 tu.
3,000. Eh? Kuna mganga wa kienyeji atakutibu kwa 3,000.
Amna, utampata wapi? Anzia 300,000 na kuendelea.
Waganga.
Lakini hapa Mungu ametupendelea, ametupa mtoto Eunice.
Mama ubarikiwe sana.
Amina, amina baba yangu, amina.
Mtazamaji, leo kwa kweli ni siku ya shuhuda. Tumemsikia huyu mama jamani, ametoka huko mbali kabisa Simiyu, Bariadi, na anakuambia binti yake amepata muujiza, kijana wake amepata muujiza, sasa yuko Njombe na amemleta sasa hivi kijana wake mwingine. Kijana ndo huyo eh? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, niko salama.
Uko salama kabisa eh? Eti.
Hata mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo yote ambayo amenitendea.
Ndio. Ubarikiwe sana.
Kwa sababu ni mambo magumu sana.
Ulikuwa unateseka muda mrefu.
Nimeteseka muda mrefu sana.
Pole sana. Ila sasa umefika kwa Eunice, una imani utapona.
Asante. Huyo ni mtu mkubwa ambaye ameweza kuniweka katika hali nzuri,
Hali nzuri. Ubarikiwe sana.
kwa sababu huyo ameshuka tu kwa uwezo wake ambayo wameweza mpaka ameona tu aje
Wasaidie watu.
asaidie watu.
Aha. Haya, asante sana. Pole sana kwa kuugua.
Asante. Mimi naitwa Justini, Justini Kiumbi.
Unaitwa Justini. Aha. Haya, asante. Jamani, tumemsikia pia hapa blaza yetu Justin na anasema anaendelea vizuri baada ya kufika hapa na kutumia maji ya mtoto Eunice. Kwa kweli shuhuda ni nyingi, ni ndefu sana. Angalau leo tumeweza kuwasikia watu ambao wamepata huduma hapa. Naitwa GB Puzzle kutoka BMG Online TV nikiwa nakuletea updates za mara kwa mara kuhusiana na kinachoendelea kutoka hapa Bukama.
BMG, pamoja daima.